Kufikia sasa zaidi ya watu 4,000 wameathirika na mafuriko katika kaunti ya Kisumu. Serikali ya kitaifa ikitangaza kutoa msaada wa chakula kwa wale walioathirika pakubwa. Shirika la Msalaba Mwekundu nalo likishirikiana na viongozi wa kaunti hii kusambaza malazi.
Yes, today I'm very happy with the Kenya Red Cross who has given us blankets and nets.
Kitu ambaye tunatarajia ingine, tunataka chakula, mahindi na dawa pia tunataka na maji safi ya kunywa.
Haya, napiga asante kwa Dwasi. Dwasi naletea kitu hapa. Napiga asante kabisa. Sasa nataka napata hata chakula michele ya asubuhi, nakula ya chai ya asubuhi na michele. Sasa hata watoto nacheza kabisa. Kana watoto wanafanya raha kabisa.
Wenyeji wa Nyando na viunga vyake wakilalama kuhusu mvua inayonyesha usiku na kuhangaisha gizani.
Na pia kwa saa hizi tumeelezwa kuna chakula inakuja kutoka kwa DC na hata saa hizi ni kama itafika hapa.
Tumetembea eneo zote za Nyando constituency tukipeana chakula, michele, maragwe, mahindi, zote hata unga tumepeana kwa watu wote. Tumetembea kwa kila lokesheni.
Asante kabisa kabisa, nasiba kabisa. Haya, na Red Cross. Hey, napiga asante kabisa Red Cross.
Naibu kamishna wa kaunti hiyo James Aluodo amewahakikishia wote walioathirika kuwa serikali imesikia kilio chao. Toa gunia 1,000 ya mchele, gunia 500,000 ya mahindi na maharagwe ili kuwasaidia walioathirika na mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
In terms of now thousands of bags, rice, basically beans and maize, and even the non-food stuff like nets, mosquito nets. Nyando also happens to be a malaria-prone area.
Afisi za serikali ya kitaifa katika kaunti sasa wanasema wataendelea na kusambaza chakula na mahitaji ya wale walioathirika na mafuriko, wakisema kwamba watahakikisha kwamba msaada imewafikia wote walioathirika. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Ombaka, kaunti ya Kisumu.